Afrika kumepambazuka, Afrika kumekucha. Na kwa nini nakuambia hivi? Kwa sababu tumezoea siku zote kuwa tunaibiwa, na kuibiwa huku tunaibiwa na watu matapeli kutoka nje ya bara la Afrika. Wanajenga kwao, Afrika inaendelea kuwa masikini. Na kikubwa zaidi huku tulicho nacho ni viongozi wa Afrika ambao viongozi hawa ni vibaraka. Na viongozi hawa vibaraka kazi yao ni kusimamia maslahi ya mabosi wao kutokea nje ya Afrika. Na ndio maana utakuta maisha ya viongozi wa Afrika na maisha ya wananchi wanaowaongoza ni mbingu na kuzimu. Yaani ni mbinguni na kuzimu. Kiongozi anaishi maisha ya starehe, anaishi maisha ya raha. Nenda kaangalie wananchi anaowaongoza. Nenda kaangalie maisha yao yalivyo. Sasa huu ndio ukasuku ambao baadhi ya mataifa Afrika wameukataa. Na mataifa haya walioukataa huu ukasuku ndio haya mataifa matatu ambayo nataka leo nikupe habari kidogo. Kwanza hawa jamaa wamejitambua, na katika kujitambua kwao wameunda umoja wa kijeshi, umoja wa kujihami, umoja wa kujihami wa kijeshi. Na haya mataifa ni mataifa matatu ambayo yamefanya mapinduzi dhidi ya vibaraka wa Ufaransa. Na hii tunaongelea ni Afrika Magharibi. Afrika Magharibi ambayo mataifa haya ni Mali pale kwa bwana Assimi Goita, lakini kuna kwa Ibrahim Traore Burkina Faso, na taifa lingine la tatu ni Niger hapa kwa bwana Abdourahamane Tchiani baada ya kumpindua Mohamed Bazoum, kibaraka mtiifu wa Ufaransa, kibaraka mtiifu wa Emmanuel Macron. Kwa hiyo sasa hawa hapa ndio maana watu wa Ulaya wanamkasirikia sana na kumchukia mno Vladimir Vladimirovich Putin, kwa sababu hawa wanaamini kuwa wamepata ushawishi, influence kubwa imetoka kwa Vladimir Vladimirovich Putin. Huyu tunamuita baba mtakatifu wa vita, kama Ramadhan Kadyrov ambavyo uwaga anamuita Putin kuwa ni baba mtakatifu wa vita aliyeamua kuwanyosha manyang'au, na manyang'au wamenyooka na wanaendelea kunyooka. Hivi unajua, Jumapili kuna kitu kimetokea ambacho ni kitu cha ajabu sana. Eti ndege ya NATO imepotea, ile stealth fighter, stealth jet fighter imepotea, ile F-35B ilikuwa imepotea, walikuwa hawajui imepotelea wapi. Kwa hiyo wakawa wanahaha, na katika kuhaha huku wakawa wanajua kabisa kuwa ili jambo either ni Mchina au Vladimir Putin ndio yuko nyuma ya ili jambo. Wakawa wanadhani kuwa ni Vladimir Putin, yani Urusi au ni China ndo imesababisha hii ndege iweze kupotea. Lakini leo hii siku ya Jumanne wanasema ndege ile imeonekana na walioiona ni wakulima. Wakulima huko South Carolina. Wakulima wameiona hiyo ndege, wanasema kuna taarifa hapa, ni masaa 8 tumepostiwa, inasema the debris filled from the F-35B Lightning II jet that went missing on Sunday afternoon was located on Monday in South Carolina rural Williamsburg County. Yani ndo wameiona hii hawa, tena ni wakulima. Anasema according to the Marine Corps Joint Base Charleston. Ndo hii. Kwa ndo taarifa hiyo ya hiyo ndege kuwa imepatikana, rada hazijaona, ila wakulima ndio wameiona. Kwa sasa walichokuwa wanaogopa hawa watu wa nini wa magharibi, walikuwa wanaogopa kuwa teknolojia walioitumia, kwa sababu hii ni ndege hatari pia, ndege mojawapo ya achana na hizi F-16 ambazo Zelensky amekuwa akiziomba kila mara, lakini hii ndege hii F-35 inajulikana kama kizazi cha tano hii ndege na ime nini. Sasa umeona wamechanganyikiwa na hawajui ni nini watakachokifanya. Okay, hiyo sio pointi yangu. Lakini pointi yangu kubwa niko naongelea hapa kuhusiana na umoja huu waliouanzisha kati ya mataifa matatu ambayo ni Mali, Burkina Faso na Niger. Wameanzisha umoja wa kijeshi na huu umoja wanaita Umoja wa Sahel. Na huu Umoja wa Sahel, aliyewashawishi waanzishe umoja wa kijeshi, nitakueleza malengo ya huu umoja ni malengo gani. Lakini aliyewashawishi nyuma ya mpango huu yuko mtata na mtaalam Vladimir Vladimirovich Putin. Vladimir Vladimirovich Putin.
Huyu ambaye tunamuita ni mkombozi wa dunia huyu. Huyu mkombozi wa dunia huyu. Kwa sababu Urusi ni mkombozi wa dunia, alafu Mchina ni mjenzi wa dunia. Sasa Marekani wewe utajua mwenyewe, yeye mwenyewe anajitaga mwangalizi wa dunia. Anachoangalia sijui ni kitu gani, lakini sijui ni nini. Ila Marekani ndo amesababisha vurugu zote hizi tunazoziona. Pamoja na wenzake wale au Ufaransa na nini. Ndio haya sasa mataifa ambayo wameamua kujitambua, waliopiga hatua katika kutambua na katika kuthamini, katika kujitambua kwao wamepiga hatua mbali zaidi kuwa sasa hapana. Ndio maana kwenye haya mapinduzi tumekuwa tukiongea siku zote hapa kuwa mapinduzi halisi yaliyotokea Afrika ni haya mataifa matatu, kwa sababu hata Guinea hatumuelewi sana yule Mamady Doumbouya, hatumuelewi sana. Yani sawa alimpindua Alpha Conde na akaonyesha kabisa yuko pamoja nao, lakini hatumuelewi sana. Ila haya mataifa matatu haya ni mapinduzi ya kweli. Yani naongelea Burkina Faso, Mali pamoja na Niger. Niger huku ambako ni Ibrahim Tchiani, Burkina Faso ni Ibrahim Traore na Mali ni Assimi Goita. Hawa makamanda hawa wale wawili ni makapteni, lakini huyu nafikiri alikuwa ni general huyu ambaye ni Ibrahim Tchiani baada ya kumweka kizuizini kibaraka huyu ambaye ni kibaraka wa Ufaransa alikuwa, maana sasa sio, alikuwa ni kibaraka wa Ufaransa. Kwa hiyo huu umoja wao wanauita umoja wa Sahel. Mkuu wa wachambuzi Bwana Mpoki Buya Kamina Mwandagasia ameita huu ni utatu mtakatifu. Huu hapa, huu umoja wa Saheli ameita utatu mtakatifu, ambao utatu huu mtakatifu ndio unao sasa umeamua kuungana na kuunda jeshi la pamoja, kwa sababu ni Vladimir Putin ndio amewaambia wafanye hivyo ili hawa watu waweze kuwa kitu kimoja. Na malengo yake yakoje? Kwa sababu malengo mwakani wanataka haya mataifa matatu Putin anataka kuyaingiza kwenye umoja wa BRICS. Sasa hivi inaitwa BRICS Plus, kwa sababu BRICS, umoja wa BRICS kirefu chake ilikuwa B ni Brazil, R ni Russia, I ni India, C ni China, S ni South Africa. Kwa hiyo Putin sasa, kwa sababu kwenye haya maeneo yote, hizi nchi zote tatu hizi, ana ushawishi mkubwa sana na Urusi yuko pale kwenye haya mataifa matatu. Kwa hiyo anataka kuwaingiza sasa mwakani kwenye BRICS Plus. Ndio maana sasa ikabidi akawaambia undeni kwanza umoja wa kijeshi, na huu umoja wa kijeshi ni kukataa manyang'au, kwa sababu ukumbuke Burkina Faso, ukumbuke Mali, kule kuna vikundi vya manyang'au. Vikundi vya manyang'au kama wa Islamic States, ukiangalia kama wa Boko Haram, kuna vikundi vya manyang'au kule. Lakini hapa Niger, hapa kuna kundi la waasi. Kwa sababu tunapoongelea kundi la waasi sio magaidi. No, ni waasi, walikuwa ni sehemu ya serikali lakini wakaiasi serikali ya Niger. Ndio hii sasa unasikiaga kuna waasi wanajiita Niger Delta, ambao Niger Delta ni tangu mwaka 1996. Na hawa ndio ambao wamekuwa wakifadhiliwa pia na Marekani, kwa sababu kati ya huo ukingo huo wa huo mto Niger huo ndio kuna utajiri wa mafuta, na utajiri wa mafuta anayechukua haya mafuta sio mwingine, nafikiri mnajua, ndio huyo watai huyo ambaye si mnamuhitaji, anajiita yeye mwangalizi wa dunia. Ndio maana nembo yake ameweka ni nembo ya tai, lakini mimi simuiti mwangalizi wa dunia. No, huyu bwana ndo mleta fujo, ndio msababisha fujo duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Kwa hiyo huyu sasa kiongozi wa Niger Delta yeye anaitwa Ras Bora. Huyu kiongozi wa Niger Delta, kundi la waasi. Kwa hiyo lengo la kuanzisha huu umoja wa Sahel ambao tunaita ni utatu mtakatifu, walioshauriwa na baba mtakatifu wa vita Vladimir Vladimirovich Putin, huu umoja wa Saheli, lengo la kuanzisha kwanza ni kukataa hawa magaidi, kukataa hawa waasi, kwa sababu unajua hizi nchi leo hii kama pale Niger, umeona huyu Abdurrahman Tchiani amempindua Mohamed Bazoum, lakini you never know, ndani ya kile kile kikosi chake alichonacho unaweza ukashangaa na yeye tena anakuja kupinduliwa. Ndio lengo la kuunda huo umoja ambao ni umoja wa nini? Ambao ni umoja wa Sahel, ambao unajumuisha mataifa matatu kati ya Mali, Burkina Faso na Niger. Kuwakataa manyang'au, kuwakataa magaidi, ndio lengo haswa la kuunda huu umoja wa Sahel. Lakini pia Ili wale wanamuziki wale, kwa sababu sasa hivi wamewatambua kama kundi la kimanyang'au, kama kundi la manyang'au, wale wanamuziki nafikiri mnawajua Wagner. Na sasa hivi hata huku YouTube ukiweka tu habari zao haraka sana zinaondolewa, na unaambiwa tumekufungia, hauta upload kwa wiki moja kwa sababu una wasifu manyang'au, unasifu vikundi vya manyang'au. Kwa hiyo unaona huko Waingereza wametambua hawa wacheza muziki hawa vijana wa Prigozhin kuwa ili ni kundi la manyang'au. Yaani wameliweka kwenye orodha ile ya wale kama hii Al-Shababu, wameweka kwenye orodha ya Boko Haram, wameweka kwenye orodha hii ya haya makundi mengine ya manyang'au unayoyajua, ambayo wao wenyewe ndio huwa wanayafadhili. Lakini kwao, kwa hawa wacheza muziki hawa vijana wa Prigozhin hawa, manake kwao limekuwa kweli ni kundi la kinyang'au kwa sababu wamewatandika vibaya mno. Na kwa taarifa tu ni kuwa tayari hawa wacheza muziki sasa hivi kuanzia leo tutakuwa tunawaita wacheza muziki au vijana wa Prigozhin. Hatutataja jina lao lile kuanzia hapa kwa sababu wa hivyo ndo likisikika unasikia tumekufungia. Kwa hiyo hawa sasa vijana hawa wa Prigozhin wanaaminika tayari wako ndani ya Ukraine. Na pale wamepeleka sasa kuchezesha muziki. Wanaitwa wacheza muziki kwa sababu hawa jamaa wanapigana, yaani wanaita wana mapafu ya mbweha, sio hata mbwa. Mapafu ya mbweha, kwa sababu wakipigana waanza kupigana, wanaweza wakapigana masaa 12 mpaka 14 wanapigana. Ndio maana. Kwa hiyo sasa hawa wacheza muziki hawa ili wawe na ushawishi huku, ili waweze kulinda amani ya haya mataifa, kwa hiyo ikabidi sasa Putin awashauri hawa vijana hawa, huyu Ibrahim Tchiani, Ibrahim Traore na Assimi Goita, awashauri hawa vijana waanzishe umoja wa kujihami wa kijeshi kama ulivyo umoja wa kujihami wa NATO wa nchi za magharibi. Ndio maana hawa wameanzisha umoja wa kijeshi unaoitwa Umoja wa Sahel hapo Afrika Magharibi. Umoja wa Sahel wameanzisha. Kwa hiyo unaona hiki ndio kifo cha mende cha ECOWAS. Kwa sababu hiyo Afrika Magharibi hiyo kulikuwa na huo umoja, wanaita sijui ni financial nini, sijui institution, sijui ni nini huko, wanajua wao na majina yao. Lakini kulikuwa na umoja wa ECOWAS, ambao umoja wa ECOWAS ndio ulikuwa unaombwa kutumiwa sasa na Ufaransa atumie umoja wa ECOWAS kwa ajili ya kufanya uvamizi, kumvamia mtu anaitwa Ibrahim Tchiani aliyepindua Niger baada ya kumweka kizuizini Mohamed Bazoum. Kwa hiyo ndio umoja wa ECOWAS. Kwa sasa ECOWAS sasa pale ndio inaenda kufa kwa sababu ndio kifo cha ECOWAS, umoja wa Sahel, na ni umoja wa kijeshi kama ulivyo umoja wa NATO. Hizi nchi tatu zimeungana, na wengine ndio hivyo sasa wanambwela mbwela tu, yani hawaeleweki kama watakuja kujiunga, kwa sababu mimi nilijua hapo kwenye huo umoja ningetegemea hata Mamady Doumbouya wa Guinea na yeye angekuwepo, lakini hayupo. Okay, tuachane na Gaboni kule, nani huyu Brice Nguema aliyempindua Ali Bongo Ondimba, ambaye yeye siku zote tunasemaga huyu ni mbwa kala mbwa. Yale ni mapinduzi ya mbwa kala mbwa, sio mapinduzi halisi yale. Na hapa Congo Brazzaville hii sasa bado tunaendelea kufuatilia na yenyewe yasije yakawa ni yale yale mapinduzi ya mbwa kala mbwa. Lakini Afrika inategemea sasa hawa miamba watatu hawa, miamba watatu ambao ni Mali, Burkina Faso pamoja na Niger. Hawa miamba watatu hawa ndio hatima ya Afrika iko mikononi mwao. Ndio Afrika inawategemea hawa miamba watatu hawa, kuwa hawa sasa ndio watakaotufikisha Afrika kwenye nchi ya ahadi, nchi ya maziwa na asali. Maana Afrika namna tunavyoishi, viongozi wa Afrika ndio wanakula raha mpaka wengine wanasikia watoto wao wanaenda nje huko ya Afrika kwenda kufanya starehe. Yaani watoto wao hawana fedha zile, hawana cha kufanyia tena kwa sababu zimekuwa ni nyingi. Ndio unasikia wamejiingiza kwenye madawa ya kulevya, ndio unasikia wamejiingiza si kwenye mambo gani Afrika huku. Ndio hao unawaona watoto wao au wameenda huko wapi? Nje ya nini? Nje ya bara la Afrika, kwa sababu viongozi wako madarakani na wamewekwa na hizo serikali kwa ajili ya kulinyonya bara la Afrika. Sasa mkombozi amekuja, mkombozi wa Afrika Vladimir Vladimirovich Putin.
Baba mtakatifu wa vita amekuja. Na manyang'au unajua wakati wako bize pale kumpa ndugu yao silaha aendelee kupigana pale Ukraine, hawajajua ni namna gani Putin amekuwa na ushawishi Afrika Magharibi tayari. Wakati wanaendelea kumpelekea silaha pale Zelensky aendelee kupambana, hawajajua ni namna gani Mashariki ya Kati ya Putin amekuwa na ushawishi mkubwa nchi za Kiarabu. Na nchi zile ambazo zilikuwa zimegombanishwa na Marekani wanapigana wao kwa wao, nchi za Kiarabu waliokuwa wamegombanishwa na Marekani na wako wana fight wao kwa wao, wakashangaa tu Putin amewapatanisha zile nchi. Mfano mzuri ni Irani na Saudi Arabia, walikuwa hawaelewani kabisa, lakini sasa hivi ni marafiki wa kufa na kupona. Mashariki ya Kati pale wameshindwa kuelewa. Putin msimuone vile, yani msikaone kale kajamani kafupi fupi hivi, lakini kana mipango ambayo yani Marekani na Ulaya wanakaa chini. Yani wakati wenyewe wanapiga hatua moja, ndo wanaanza kupiga ile hatua moja, Putin alishapiga hatua 100 mbele. Ndio hii sasa unayoiona huku Afrika. Putin amewashauri hawa vijana, amewashauri unganeni, undeni umoja wa kijeshi. Na umoja wa kijeshi ni kuwa mmoja wapo kati ya wale watatu akivamiwa, basi jeshi lingine kutoka hizi nchi zingine litakuja pale na kumvamia yule mtu. Na usisahau kwenye haya manini matatu haya, haya mataifa matatu haya, usisahau wacheza muziki vijana wa Prigozhin wako mle ndani. Sasa nenda ukaone moto, kwa sababu hawa vijana pale Ukraine kazi waliofanya wakati huyu baba yao, kwa sababu habari zinasema amekufa, lakini hatuamini kama kweli amekufa mzee Prigozhin au yuko. Sasa unaambiwa hawa vijana waliwapelekea moto balaa, kwa sababu pale Ukraine hawapigani watu wa Ukraine peke yao, ni mataifa mbalimbali, masenaries mbalimbali, makomando mbalimbali, lakini hawa wacheza muziki hawa vijana hawa Wagner walienda waliwapelekea moto sio wa kawaida, moto si wa kawaida. Sasa wako hapa wacheza muziki hawa wacheza muziki hawa, wacheza ndombolo ya solo hawa, wacheza sebene tunawaita, wako hapo kwenye hayo mataifa matatu, hiyo Mali, Burkina Faso na Niger, wako hapo ndani. Sasa utapita wapi? Ndio maana sasa wameunda umoja huu wa kijeshi unaitwa Umoja wa Sahel kwa ajili ya kulinda na kulinda rasilimali dhidi ya manyang'au, dhidi ya wezi wanaoiba zile rasilimali. Ndivyo namna ilivyo. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana mwanaukuu wa Mwafrika na mwana IBM, mwana MBM, siache kutufuatilia kote huko tupo. Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Amina.